Utaratibu ni kwamba tungesubiri taratibu za kumteua Bwana Mayay kuwa mkurugenzi kamili wa maendeleo ya michezo, zingechukua muda kidogo. Kwa nafasi hii ingebaki, mipango yote aliyoeleza Mheshimiwa Waziri ingebidi isimame kumsubiria mkurugenzi kamili wa maendeleo ya michezo. Kwenye taratibu za serikali unaweza kumkaimisha mtu wakati taratibu zinaendelea. Kwa mimi nasema wote tuseme inshallah, si ndio? Wote tuseme inshallah kwamba taratibu zikamilike na Bwana Ally Mayay sasa awe mkurugenzi kamili wa michezo. Kwa hiyo nia ni njema awe mkurugenzi wa michezo, lakini huenda ingechukua siku 5 6 mbele. Sisi tunamhitaji jana na nafikiri ameanza kazi. Kwa hiyo huo ndio ufafanuzi. Lakini la pili, kiitifaki katika utumishi bado ana wajibu, ana mamlaka ya kufanya kazi zote za mkurugenzi wa maendeleo ya michezo, na ndio maana ni kaimu, sio kwamba ni msaidizi wa mkurugenzi wa michezo, ni kaimu. Kwa hiyo maana yake ana uwezo wa kufanya majukumu yote ya mkurugenzi wa michezo. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, ikiwemo kutumia ile gari mpya ambayo tumempatia mkurugenzi wa michezo. Ana gari mpya. Hii wizara bwana sio wizara unatambulishwa gari iko gereji. Hapana, gari mpya ipo. Kwa hiyo ana mamlaka yote. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie yale maelekezo uliyoyatoa, hakuna sababu kwamba ni kaimu, sijui kuna kalamu hawezi kuitumia. Ana majukumu yote na anaweza kufanya kila kitu. Sisi tumwahidi ushirikiano, isipokuwa tuendelee kumwombea dua mwenzetu. Taratibu za kiserikali zikikamilika, tutamtangaza kuwa kamili, lakini kwa sasa ana madaraka na mamlaka yote. Mheshimiwa Kaimu Mkurugenzi wa Michezo, karibu sana wizara.